Ndugu wa Tanzania na ndugu wa Afrika wote pamoja na wasiokuwa wa Afrika pia. Mimi naitwa Dr. Khalifa Omar, napatikana hapa maeneo Kigogo, Dar es Salaam, katika kituo kinachoitwa Sia Herbal Clinic. Nataka niwahabarisha habari njema, habari ambayo sasa hivi watu wanasumbuka nayo mno. Dunia imetikiswa, dunia imetikisika sana na tatizo la gonjwa hatari sana, gonjwa la mafua au gonjwa la mapafu, yani virus ambao wanaoshambulia mapafu ya mwanadamu, na kwa jina linaitwa gonjwa hilo COVID-19. Ni gonjwa ambalo limepatikana mwaka wa 2019 maeneo ya China. Kwa hiyo gonjwa hili sasa hivi limetapakaa dunia nzima katika mataifa makubwa na mataifa madogo. Watu wanajikuna vichwa kwa kila namna jinsi gani ya kupata tiba, lakini hawapati. Lakini tiba zipo ambazo tiba hizi zinaweza zikamsaidia mtu, kwa sababu lile tatizo ni virus. Wale virus ni kitu ambacho kiumbe ambacho anayeonekana katika namna za kama yuko kama vile haiko hai, ni kiumbe ambaye anayeingia moja kwa moja kwenda kushambulia sehemu ambayo ni dhaifu katika mwili wa mtu, au mtu ambaye ana magonjwa mengi, ana magonjwa ya kisukari, ana magonjwa labda ya pressure, magonjwa mbalimbali ambayo yanamsababishia kinga zake kuwa dhaifu, au watu ambao wale ambao wana VVU pia wanashambuliwa kwa haraka zaidi. Na ni kwamba pamoja na hayo lakini hata wale ambao hawana magonjwa, pengine wana magonjwa, hakuna mtu ambaye hana ugonjwa. Magonjwa yako mengi sana, lakini yapo yanayojulikana na yapo ambaye magonjwa hayajulikani katika mwili wa mtu. Anaweza akajikuta yeye yuko vizuri, anatembea, lakini pia anawezekana akawa na ugonjwa. Sasa kwanza ni mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, President wa nchi yetu Tanzania, John Pombe Magufuli, nimshukuru sana. Amewaambia watu warudi hata katika tiba zao, na tiba zipo hizi za asili, tiba mbadala tunazo, ambazo tiba hizi watu wanazidharau sana, lakini ni miongoni mwa tiba kama tiba nyingine, na ni miongoni mwa wataalamu kama wataalamu wengine, na pia na wao wanaumiza vichwa, na pia wanafanya tafiti za kila namna. Tatizo ni kwamba watu wamejikita sana katika tiba zile zinazoitwa za profession, ambazo ni mtu ambaye tayari kasomea na nini. Lakini hata tiba mbadala pia ni tiba za kusomea, ni tiba ambazo mtu, maana ya tiba mbadala ni mtu ambaye amesoma taaluma ya kusomea miti ambayo iliyoko nchi yake au ina miti ambayo si ya nchi yake. Ni taaluma pia inaitwa tiba mbadala. Lakini kuna tiba asili ambayo ni tiba ya mtu kukaririshwa mti moja moja, kwamba mti huu unatibu hiki, na watu wa zamani walikuwa wakitumia sana miti hii, wakitumia sana majani, vitu mbalimbali. Sasa ni vitu ambavyo vinatakiwa watu watumie na vimetibu sana vifua mbalimbali, majani na nini. Mimi nampongeza sana rais yetu na nitakuwa naye daima. Nasema kwamba rais yuko vizuri na pia tutamuunga mkono kwa kila namna. Nitakachozungumzia mimi leo ni kuhusu magonjwa yanayotokana na mafua au vifua mbalimbali, vikohozi mbalimbali au kubanwa katika mapafu. Kama vile ili gonjwa la COVID-19 ni gonjwa ambalo linaloleta mafua, virus wa mafua ambao wanaenda kuharibu mapafu na hatima yake mgonjwa kujisikia hawezi kupumua na anajisikia kuumwa hasa mwili mzima, na inafikia mpaka kuharisha, na pia inafikia mgonjwa yule kujisikia hali mbaya zaidi na kujisikia katika hali ya kuumwa na kubanwa kabisa na kukosa nguvu. Lakini maungo mengi ya mwili huwa yanamsumbua sana mgonjwa yule. Leo mimi nitazungumzia jambo ambalo watu wa zamani sana walikuwa wakitumia sana mimea hiyo au majani hayo kwa ajili ya kujikinga, pia ni kinga, lakini hata yule ambaye hana anaweza kawa anatumia. Na nimemsikia waziri moja ambaye ni Jafo amesema ingewezekana pawa hata na wiki ya nyungu. Pia mimi namuunga mkono kwa sababu ya lile gonjwa, ukipata jasho sana katika mwili basi kila kitu kinayeyuka na hatima yake unapata nafuu. Kwa hiyo ni magonjwa mengine hapo ni magonjwa ya kujitibu mwenyewe. Lakini kuna watu ambao wao wanajifanya wasomi sana, amesoma soma kidogo, ana vidigrii kimoja basi hii ajui yeye kinachotengenezwa hata kule na wale wazungu. Kwa hiyo sisi tunakuwa watumwa mpaka lini?
Kwa hiyo hii watu wasijidanganye hivyo, dawa ziko nyingi na magonjwa, hakuna ugonjwa ambao hauna dawa. Kwa hiyo tunasema kwamba unaweza ukatumia dawa hizi na zikakusaidia na ukaimarika katika afya yako kutokana na magonjwa kama hayo ya mafua ya COVID-19 au mafua ya aina zote. Hatuzungumzii tu magonjwa ya hata kuchokachoka katika mwili, unajisikia mwili wako. Zipo tiba nyingi sana katika tiba za asili. Zamani watu walikuwa wanafanyiwa vitu vinavyoitwa chuku, yani kuumikwa, damu chafu inatoka, watu walikuwa na afya nzuri sana. Siku hizi watu wanachoma sindano, lakini ilikuwa chuku, mtu unapigwa chuku, maisha yanakwenda na unakuwa katika hali nzuri kabisa kabisa. Nitazungumzia kivumbasi ambacho ni dawa kubwa sana kwa mtu ambaye kifua kinambana, sauti haitoki, kifua kizito, au mafua yale yanakuwa kama mafua ambaye ni ajabu, mabichi kabisa, alafu yanasababisha kubanwa, sauti inakatika, hali inakuwa tete katika mwili wa mtu, hatima yake pumzi inambana. Kifumbasi, wengine wanaita kitumbasi kutokana na matamshi mbalimbali, lakini ni hiki kitumbasi aina hii unachokiona hiki kitumbasi hichi kama kilivyo. Tafuta sufuria kubwa, dumbukiza katika maji, vichemke vyote na sufuria. Kitumbasi hiki tia katika sufuria kubwa, maji acha yachemke sana. Hiki kitumbasi kikiwepo, unachukua kidumbaki hiki kivumbasi, afu unachukua na majani ya mdimu au majani ya mlimao. Haya hapa, kiasi kama hiki, kiasi kama hiki cha majani ya mlimao unachanganya na majani ya kifumbasi, vyote kwa pamoja katika sufuria moja, sufuria kubwa kidogo, alafu unachanganya na majani haya. Ni majani tumesema majani ya mlimao. Unachanganya na majani ya mlimao na kifumbasi hiki, chemsha. Ukishachemsha vinafuka, halafu unachanganya na majani ya mkunazi. Haya, yaani haya unaweza ukachukua viganja viwili kama hivi, ina maana viganja viwili. Unachukua kiganja cha kwanza unatia, unachukua na kiganja cha pili unatia katika hiyo sufuria ya aina kama hivi ukubwa wake. Ikishachemka unaepua ile sufuria, au unaweza ukatafuta sufuria nyingine kwa kuogopea ule moshi ulio katika ile sufuria, ukaweka katika sufuria hii nyingine wakati maji yanachemka, kwa sababu maji yana asili, sufuria ina asili ya kushika misizi na moshi mwingine ambao hatutaki moshi mwingine, tunataka moshi ule ule wa hizi dawa. Basi unaweza ukatafuta yale maji baada ya kuchemka vile ukayapulia kwenye sufuria nyingine, ukajifunikiza na kitu ambacho kisafi, ukabaki na singlendi, labda na singlendi tu no, au ukabaki wazi, ukajifunika na shuka ambayo iko safi isiyo chafu, maana itapata tena harufu nyingine ile shuka ambayo haikufuliwa. Shuka iwe safi ambayo imefuliwa iko vizuri. Unajifusha kama dakika 10 au 15, basi unaloa jasho sawa sawa kabisa. Baada ya kuloa jasho, ukishaloa jasho vizuri, maji yale machafu yanatoka, basi tayari inakuwa utajikuta mwili wako uko vizuri, na hali ya vile vitu ambavyo vinakuwa kama mafuta ndani, wale virus wanakuwa kama mafuta, vinayeyuka vyote, na unakuwa katika hali nzuri, na tayari utaendelea na kazi yako. Lakini tena baadaye jioni fanya kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, ndani ya wiki moja au siku tatu utajikuta uko vizuri na uko salama, na utaendelea na kazi nyingine za kuliendeleza taifa letu hili la Tanzania au taifa letu la Afrika au taifa letu la dunia yote. Kwa hiyo tunasema kwamba hii ni kwa watu wote, tunatoa hizi taaluma bure. Ni vitu ambavyo watu wa zamani walivitumia sana na vinaendelea kutumiwa na tunaendelea kuvitumia mara kwa mara. Inatibu sana hata watu ambao wana tatizo la kubanwa kama vile athma. Dawa akitumia kivumbasi akachanganya na majani ya mlimao au mlimao au mdimu, isiwe mchungwa, mlimao au mdimu, unachanganya na mkunazi, majani ya mkunazi, chemsha vizuri, jifushe. Ukishajifukiza, unaweza kujifukiza dakika 5, ukiona umeloa unapumzika kidogo, unaona? Na wakati unajifusha unaweza ukawa na kitu ambacho kinageuza geuza hizi haya majani yanageuka huku na huku, alafu moshi wake unakuingia. Acha mdomo wazi, Iingie mpaka kwenye mdomo, iingie mpaka ndani, na pia acha usifunge, usibane pua. Acha pua ziko wazi, kila kitu kiwe wazi. Hiyo itakusaidia na ni dawa ambayo itakusaidia mwili wako utakuwa sawa. Na hata wale ambao tayari wanaanza kujisikia hali, kwa sababu kuna watu ambao tayari wanajiuguza nyumbani tu, basi wewe tumia ukiwa nyumbani. Lakini pia hata wale ambao wako kwenye karantini wanaweza wakawa wanafanya vile, wajaribu tu, kwa sababu kujaribu ni bure. Wajaribu wafanye, itakuwa ni mujarabu. Dawa hizi ni mujarabu, zilishajaribiwa, sio sisi tutakuwa wa kwanza kujaribu. Zilishajaribiwa na watu walishazitumia na watu wanapona aina ya mafua. Japo mafua hayo yalikuwa hayaitwi COVID-19, lakini ni mafua ambayo yalikuwa yanabana kipindi ima cha baridi sana, kipindi ima kiwe cha joto. Kuna watu tangu zamani walikuwa wanapatwa na mafua ya kubana sana, pua haifunguki, pumzi hazipatikani. Walikuwa wakitumia majani haya na hatima yake kuwa katika hali nzuri na kuendelea na kazi zao za siku zote. Lakini pia hii ni katika kujifukiza. Hii ni katika kujifukiza. Pia unaweza ukatumia dawa ambayo unaiona katika glasi hii. Hii dawa inaitwa Habat Sauda. Habat Sauda au wanaita habasoda. Wengine wanaita habasoda kwa kukatisha, wanakatisha habasoda, lakini ni habati sauda. Ni punje nyeusi ambao wanaita black seed. Wanaziita black seed. Hizi zimesagwa tayari. Punje hizi unaweza baada ya kujifusha ukatafuta kikombe ambacho ni cha mils 200. Mils 200 unachukua dawa hii kijiko kama hiki, unachota kiasi kama hiki, unaweka kwenye maji ya moto. Ta! Ukishaweka kwenye maji ya moto, unachukua na dawa nyingine ambayo inaitwa uwatu au inaitwa hulba. Unachukua uwatu nayo kama hivi unavyoona, kijiko kimoja nayo unatia kwenye maji ya moto, ta, unakoroga. Si watu wanasema vipimo hakuna. Hivi ndio vipimo vya tiba za asili. Unaona, unakoroga. Ukishakoroga unakunywa. Unakoroga unakunywa. Unaendelea unakoroga unakunywa. Utajikuta umepata jasho pia na hali yako itaendelea vizuri. Ukishafanya hivyo, unaweza ukakaa masaa 5 au 6, baadaye ukachukua asali. Tafuta asali ukaijaza mpaka kwenye milzi 100. Kiki hapa cha milzi 100 mpaka hapa. Ukishaweka milzi 100, unachukua habat sauda hii, unachukua kijiko kimoja, mfuto kisijae sana, mfuto tu kama hivi, unaweka mle ta au kwenye, hii unaweza ukahamisha kwenye kikombe kingine kama hiki, ukahamisha kwenye kikombe kingine hiyo asali yako ta, ukachota hii ukaweka, na ukishaweka unachota na hii ambaye ni hulba naye kijiko mfuto na yenyewe unaweka hii ambaye ni watu unaweka, unakunywa. Hiyo inatibu mafua aina zote za mafua. Aina zote za mafua yanatibika na unakuwa katika hali nzuri. Lakini pamoja na hivyo, ili kuongeza CD4 zako ziwe sawa, jitahidi sana kutumia limao. Limao, kama una vidonda vya tumbo, ukiona vidonda vya tumbo tutakushauri utumie vitu vingine. Kama huna vidonda vya tumbo, jitahidi sana kukamua limao. Unakamua limao kiasi cha milzi 50 mpaka hapa. Limao. Unakamua mafuta, unakamua kitunguu saumu nacho, unakitwanga twanga, unakikamlia nacho 50. Unaona? Aha, unakinani na maji kidogo, alafu kitunguu maji na chenyewe unakitwanga twanga, unachuja nayo, unaweka iwe kama milzi 150 ambayo ni sawasawa na kikombe hiki hapa. Ukishafanya vile unakunywa tu. Unakunywa tu hivyo vitu. Ni limao umelikamua na kitunguu saumu na kitunguu maji. Unakamua, unakunywa kikombe kama hiki angalau kutwa mara mbili, hata kama huna, kwa sababu hivi vitu ambavyo havidhuru mtu, ni kama lishe, haikudhuru, ni kama lishe ambavyo tunakula viungo kila siku. Hiyo ikiwa haikutoshi, unaweza ukatumia karafuu. Karafuu ukatwanga kidogo kiasi cha kijiko kama hiki, vijiko viwili vya karafuu unatwanga vizuri, unaleta, unachanganya na kitunguu saumu na ukachanganya kwenye asali, kitunguu saumu, tangawizi, yaani unaleta tangawizi na iliki.
Tangawizi na iliki na karafuu unavitwanga kijiko kimoja kimoja, unaweka kwenye kikombe kama hiki kwenye maji ya moto. Unachukua kile kijiko kile unachanganya na kile kingine, unachanganya vijiko kama vitatu. Cha kijiko cha iliki, iliki tayari umeitwanga. Kijiko cha karafuu nacho umekitwanga, mfuto visijae sana, kijiko kama hiki mfuto, na kijiko cha tangawizi unakoroga, unakunywa, au unaweka kwenye asali, asali ambayo itakuwa ni kiasi kama cha mililita 150. Unakunywa ile asali, huwezi kuimaliza kwa muda huu, utakunywa hiyo asali hata kwa siku tatu. Asali ile hata ukinywa kijiko kimoja, mambo yanakwenda na hali yako inakuwa katika hali nzuri zaidi. Mimi nafikiri kwa leo nitaishia hapa. Kama tulivyosema mwanzo, kwa kujifusha unachukua majani kiango kama hiki, majani ya mdimu au majani mlimao, unaweka katika chungu chako au sufuria yako, au unachukua majani kama haya viganja viwili unatia majani haya ni ya mnazi, unatia katika sufuria, ni kwa ajili ya kujifusha, na unachukua kifumbasi. Majani ya kifumbasi ni haya, ambayo huyu ni ule mjarabu kabisa, ambaye ni kile kifumbasi ambacho ni kizuri sana, kile kikubwa ambacho ndo rais wa vifumbasi vyote. Hiki unachemsha, ukishamaliza kuchemsha unaweza kaipua sehemu nyingine, lakini kama sufuria ni aluminium ambazo zile aluminium zile huwa hazishiki nani, unaipua unajifusha, lakini sio sufuria ambayo ni nyeusi, unapata tena moshi ambao sio mzuri. Nafikiri nitakuwa nimeishia kwa somo hili hapa. Lakini natoa tena tahadhari. Watanzania tunatakiwa tujitahadhari sana, tuvae sana hizi nani barakoa. Barakoa tuzivae sana hizi, tusitembee kwenye msongamano bila kuzivaa hizi. Lakini pia unapotoka huko, kama una sanitizer yako, chukua sanitizer kama hata hii, hata nyumbani iweke hata mlangoni kabla hujaingia nyumbani kwako. Changanya kwenye mikono yako, jipakaze vizuri mpaka hata juu kama ulikuwa hujavaa kitu. Itakusaidia sana kwa ajili ya maambukizi ya COVID-19. Lakini pia tunasisitiza kunawa mara kwa mara, kuwa wasafi wa mikono, mikono iwe misafi kila wakati, kunawa. Hili ni jambo ambalo watu wazingatie sana, tutakuwa tumeimaliza hiyo. Na hizi tiba tunazozifanya, unatumia unapona, lakini tena huko unaambukizwa. Unatumia unapona, huko unaambukizwa. Utakuwa unaharibu mapafu yako, hatima yake yatakuwa yameshafika mwisho, tena hayatataka tiba yoyote ile. Hatima yake utaanza kujilaumu mwenyewe. Kwa hiyo tunasema kwamba watu wawe na tahadhari. Lakini kwa ushauri zaidi unaweza pia ukanitafuta ili upate ushauri mwingine zaidi na magonjwa mengine. Mimi Dr. Khalifa Omar, unaweza kunipigia na namba yangu ya simu ya Tigo ni 07 14 17 17 04. Narudia tena, ya Tigo ni 07 14 17 17 04. Au unaweza kutumia 0787 0787 53 60 38. Unaweza ukatumia 0787 53 60 38. Nafikia hapo nasema, kwa kufikia hapo nasema asanteni sana kwa kunisikiliza, na tuwe makini kama nilivyosisitiza, na tujitahidi kufanya hayo. Mungu atatusaidia. Asanteni sana.